Tuingie nyanjani ambapo katika kukuza utendaji wa michezo kwa wanariadha wenye ulemavu wa akili, kamati ya Olimpiki Spesheli nchini kwa ushirikiano na shirikisho la michezo la Olimpiki la Ujerumani liliandaa mafunzo ya siku 2 ya umoja wa makocha wa michezo katika sekta hiyo katika chuo kikuu cha Kenyatta Bewaku. Warsha hiyo ilileta pamoja takriban wawakilishi 20 kutoka mashirikisho kunradhi mbalimbali ya michezo nchini kwa lengo la kuelimisha wakufunzi hao jinsi ya kukabiliana na dhulma za kimapenzi na kuleta usawa kwenye michezo miongoni mwa mafunzo mengineyo.
We are implementing this project together with the colleagues in Kenya, but also with the colleagues from Special Olympics Uganda, Tanzania and Burundi. This project is part of the legacy of the Special Olympic World Games, which were held last year in Berlin. And now we are implementing workshops on unified sports. Unified sports is what we refer in Special Olympics as sports for people with and without intellectual disabilities.
Us in Special Olympics, athlete safeguarding is very, very important and a key cornerstone of preparation of our coaches, because we have a duty and a responsibility to ensure that our athletes train and compete in safe environment.